Habari za wakati huu, mimi ni Husna Mbwana kutokea MTS Village. Siku ya leo kuna mada nataka tuizungumzie kuhusiana na kauli za wazazi, na hiyo mada sitaweza kuzungumzia peke yangu, ila nimemwalika Mwalimu Michael Mahundi ambaye ataweza kufafanua jinsi gani kauli za wazazi, tunazungumzia zile kauli ambazo sio nzuri wazazi wanakuwa wanaziongea kwa watoto wao, zinakuwa na madhara kwa watoto na jinsi gani zinakuwa zinaweka ukubwa sana katika kuathiri akili ya mtoto. Karibu sana Mwalimu Michael.
Asante sana, asante sana. Ni Husna. Mimi nimefurahi kwamba ni kauli za nini tunadiscuss leo.
Tuna discuss kauli za wazazi, labda nikwambie tu,
Wazazi wana kauli za aina mbili, lakini kuna wengine positive na negative.
lakini wengine ni negative.
Sasa maajabu, kuna wengine zile ambazo zinaonekana negative zinatoa matunda positive, na kuna nyingine ziko positive zinatoa matunda negative.
Negative.
Inategemea sasa nani anazipokea zile kauli.
Sasa hapa leo tujikite sana na zile kauli ambazo ni negative, kwa sababu watu wengi
Ndio. Negative. Negative kwenye matokeo au negative kwenye kutamkwa?
kwenye kutamkwa pamoja na matokeo yake, kwa sababu wazazi wengi sasa hivi wamekuwa na kauli ambazo sio nzuri. Kwa mfano mdogo tu nikupe, kuna siku mtoto alifanya kitu, kile kitu kilikuwa sio kibaya, ni kitu yani cha kawaida ambacho mzazi anaweza kumwambia usirudie tena kufanya hivyo, lakini cha ajabu ile mzazi alichomwambia mwanae, wewe ni wakufeli maisha yako yote.
Ndio. Cha kawaida.
Umeona? Yaani wewe ni wakufeli maisha yako yote.
Maisha yako, maisha yako yote.
Sasa wewe kama mshauri wa wazazi, lakini kama mlezi pia, unaona hiyo kauli huyo mtoto inamuathiri kwa kiwango gani?
Hiyo kauli ina nguvu. Wewe ni kufeli maisha yako yote, ile kauli ina nguvu kwa mzazi. Ile kauli kwanza, mzazi apart from masuala ya academic, mzazi ana nguvu yake mwenyewe katika uumbaji, especially mama. Kiumbaji ana nguvu, na sisi tunaamini ni ndio Mungu wa duniani. Na ukifuatilia vitabu vya imani vingi, kwa mfano mimi ni Mkristo, Biblia, Mungu katika uumbaji wake hakutumia jembe kwenye uumbaji wa Mungu, hakutumia nyundo wala hakutumia msumeno, alitumia tu maneno.
Kweli kabisa. Maneno.
Na baadaye hata kuna verse kwenye Biblia inasema sisi ni mfano wa nani? Wa Mungu. Sasa kiumbe ambaye anafananishwa, ina maana kuna tabia naye anazo za uumbaji. Anaumba kutumia nini? Maneno vile vile. Maneno ya binadamu yanaumba. Mara nyingi nimeongea huko nyuma, kuna video nyingi, lakini maneno yanafanyaje?
Kweli kabisa.
Yanaumba. Dunia ina tabia kuyahifadhi maneno yako, afu inaanza kuyathibitisha. Kwa mama akiongea wewe ni wakufeli, kuna uwezekano mkubwa sana mwanao akafeli. Kwa sababu gani? Uliyeongea ile maneno una mamlaka kwa yule mtoto aliyemzaa. Bora aongee mtu mwingine wa mbali sana, ila sio nani? Sio mama. Upande huo naongea kwenye hizo kauli. Lakini yes, ndio tuishie kwanza hapo. Kama lingine taendelea kuongea, sababu ni mjadala mpana.
Sasa Mwalimu Michael Mahundi, mimi ningependa sasa uwaambie wazazi, uwafahamishe, maana kuna mwingine atakuwa anafanya hajui madhara ambayo yanajenga kwa mtoto. Sasa naomba uwafahamishe madhara ambayo anakuwa anajenga kwa yule mtoto kutokana na kauli tu ambazo anakuwa anaziongea.
Kubwa Husna hapa ni moja kubwa kabisa, mzazi atambue nguvu yake. Nguvu yake ni mama. Mama ni mzazi, ni Mungu, ni muumbaji. Anaweza kaumba kwa maneno yake. Ukisikia mtu alimbariki mwanae, akumpa shamba. Kumbariki mwanae aliongea nini?
Maneno.
Maneno. Yaani ni baraka. Kwa kumlaani pia mtoto wako sio kumchapa. Kumchapa wala sio laana. Unaweza ukampiga mwanao kila sababu umempa laana. Laana umemwambia nini? Maneno.
Maneno.
Ndio je maneno, unaweza kumpiga tena nyundo mwanao lakini hujampa laana. Ila kuna mkao ukakaa, kuna kauli ukaziongea, kuna nini ukasema itakuwa laana kwa mwanae. Mama yake alisemaga moja mbili tatu.
Tatu.
Kwa wote want wazazi waelewe ni kwamba wazazi wana nguvu. Yaani wasijichukulie poa poa.
Kubwa sana.
Kwa hiyo kuna watoto wengi wanateseka humu duniani kwa sababu tu wazazi wao waliongea maneno.
Maneno.
Maneno yananing'inia alafu yana manifest. Kwa hiyo mimi naomba mzazi awe mtu wa mwisho kuongea maneno mabaya kwa mtoto wake. Huwezi kufundisha mzazi sawa, basi mtamkie mwanao mazuri. Kwamba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Ikawe heri siku yako. Yaani sikufundisha umeshindwa, lakini mtamkie maneno mazuri.
Maneno mazuri.
Yaani unashangaa dunia inafanya manuva. Inashangaa mwanao mara ghafla tu anaanza kuingiwa na, yaani kuna kitu kinamuingia kwa sababu gani? Kinataka kitimize maneno aliongea mama au aliongea baba.
Lakini wewe kufundisha uwezi, hata kutia moyo pia uwezi. Wewe nani duniani?
Inaumiza kwa kweli.
Yeah. Kwa hiyo kwenye hilo, yes, nadhani kuna kitu mzazi amepata.
Sasa Mwalimu Mahundi, ukiachana sasa na upande wa negative words kwa wazazi kuwatamkia watoto wao, ningependa basi at least kwa ushahidi au kwa mfano uwaeleze wazazi ni watoto wangapi ambao wameweza kutamkiwa maneno mazuri na ikawa na hayo maneno yalitamkwa kwa staili ipi, na ni nani anabidi atamkiwe maneno mazuri na ni yupi ambaye anabidi apewe yale maneno ambayo yako katika upande wa negative.
Sawa, kwanza kabla hapo naomba niweke msingi moja. Tunapoongea maneno mazuri au maneno mabaya, hatumaanishi ukali. Yaani hatumaanishi hatutaki kuwa na hasira. Sisi kama wazazi, hasira pia ni moja ya kitu muhimu katika kufanya malezi kwa watoto wetu. Lakini hasira yako lazima iwe imesoma kidogo. Yaani hasira at least iwe na ka diploma hivi au ka degree. Isiwe hasira au ka certificate hivi, sio hasira fulani tu eti haieleweki, yani ya kulipuka.
Au ka certificate. Ya kulipuka.
Ah, iwe ni hasira fulani ambayo imekaa darasani, imeandika notes. Hata upendo pia siku hizi nao inabidi tupeleke shule. Kuna upendo siku hizi hata certificate hauna, upo upo tu. Ndio mwisho wa siku unasema mimi nampenda mwanangu, kumbe unamuumiza mwanao bila wewe kujua.
Kujua.
Shida nini? Kumbe na upendo fulani ambao uliishia la pili. Upendo ambao umeishia la pili, anza akamnunulia mwanae TV kubwa, ila simulia kitabu mwanae.
Akaamini kuwa ni upendo.
Eh, ni upendo, ni umeishia la pili upendo wake. Ni upendo lakini umeishia la pili au la kwanza. Upendo ambao hauna elimu ni ule upendo ambao unaweza ukampeleka mwanao bichi, lakini ukashindwa kumsaidia mwanao kwenda kwenye hizi hata makumbusho akaone vitu fulani hivi, ukapeleka hata kiwandani hivi. Pale kuna kitu anajifunza pale, ukasema leo tutoke mwanangu twende ta, yaani kuna upendo fulani hivi ambao umeenda shule ambao unachokifanya upendo, labda niweke vizuri, upendo ambao umeenda shule unaangalia matokeo gani yanatokea baada ya mwanangu kupita kwenye hiki. Upendo ambao hujaenda shule unaangalia mwanangu atajihisi vipi, Atajisikiaje, ata feel vipi, oh mwanangu atafurahi, yani ana feel feeling.
Atajisikiaje?
Lakini upendo ambao umeenda shule unaangalia consequence. Si umeelewa eh? Kwa hiyo kwenye hilo sasa tunaposema kuwa wakali, mimi sikatai. Kuna watu wengine wazazi wao walikuwa soft soft wangeharibikiwa. Si umeelewa eh? Yaani kuna watu wengine wazazi wao walikuwa soft wangeharibikiwa, lakini changamoto kuna wengine ukali wao unavuka mipaka, ndio ule ukali ambao haujaelimika. Lakini kwa faida sasa ya mtazamaji inabidi aelewe kwamba hakuna deni kubwa ambalo unaweza kumpatia mtoto kama pale unapomwamini yeye anaweza. Deni kubwa sana. Mtoto anaamini. Umesema maneno, mimi nakumbuka darasa la tano, la sita ya kuna siku moja nilimpiga mwanafunzi ngumi. Unajua Mahundi ya Mahundi kitambo mtata sana. Kumpiga mwanafunzi ngumi, akaenda kwa mwalimu kusema. Je, mwalimu akasemaje? Usicheze na Mahundi, atakuua. Mimi ni neno baya ila mimi nika feel ka feeling fulani hivi katamu yani ka proud hivi, hata mwalimu anajua mimi naua.
Proud.
Umeona kwa pale mimi ni kitu kibaya lakini nikaona Kizuri.
Kwako ni kizuri.
Kwa mwili kwa kizuri lakini kitu kibaya sana. Mwanangu nini kwamba mtu mdogo unavyoongea mara nyingi unamuaminisha. Kwa mfano mtu mwingine wanapenda TV yule, umeona sasa kasharudi mwenye TV. Yaani wewe ukisharudi tu TV TV pale unaweza kama unamsema mwenzako akasema kumbe anajua mimi ndio mzee wa nini?
Wa TV.
Wa TV. Nimesharudi. Kwa hiyo kuna sanaa fulani ya kutumia maneno ambayo naamini kwamba ni upendo lakini haujaenda shule. E, ni upendo, urudi darasani, ujifunze, uandike notes kwamba bwana kuna kauli nyingine unaziongea lakini madhara yake ni moja, mbili, tatu. Unajua tafsiri iko tofauti sana. Umeona kauli hapa math is easy. Juzi kuna wanafunzi amekuta pale bango la nje amelia. Amelia sana kuna math is easy.
Kwa nini?
Amelia sana ni tafsiri ya mtoto ogopa sana. Kalia akampiga yani kurudi nyumbani anaambia ah, mimi bado nimechoka mama. Nini nimeandika math is easy.
Wakati anajua ni ngumu.
Math ni ngumu, kwa akajua kwamba kwa sababu math is easy akikosea atapigwa. Kwa hiyo tafsiri yake kupo ndio alivyotafsiri yeye hivyo. Kwa hakuwa comfortable kabisa bwana maandishi math is easy. Akajua hii sehemu ya wataalamu. Kwa kama math is easy na maana nikikosa nafanyaje? Napigwa.
Napigwa.
Tafsiri yake yeye. Kwa hiyo katika maisha kila mmoja ana tafsiri yake yeye. That's why my best advice could be kabla hujatoa maneno, mwangalie mlaji. Anayepokea ni nani?
Kuna mwingine ni giant, kwamba wewe mbwa wewe. Kimoyomoyo anakwambia mbwa mwenyewe. Yaani kimoyomoyo anakwambia mbwa mwenyewe, mimi ni kama kimoyomoyo. Sasa mwingine ule uwezo wa kimoyomoyo kutokana hana. I wish anabaki tu anaanza kuchukua kama ili lilivyo.
Anabaki
Kuna mwingine ana habari, hey, mshenzi mkubwa, anacheka.
Mwingine sawa tu.
Mwingine sawa tu. Ile inakuwa haina sawa, inakuwa imedunda tunasema. Lakini mwingine wewe mwangalie sura lake ameichukua. Kwa angalia huyu mtu unayedeal naye ni mtu wa aina gani? Know your customers. Kwenye public speaking tunaambiwa kwamba know your audience. Kabla hujaanza kuongea, mjue kwanza audience yako ni nani.
Ni nani?
Kwa hiyo hata mzazi pia know your audience. Kabla hujatoa kauli, jua hii kauli nampa nani. Kuna wengine wamekuzwa na kauli mbaya.
Nampa nani?
Mshenzi mkubwa dogo sana.
Sasa ngoja.
Nitamuonyesha huyu. Mimi nitamuonyesha kama mimi ni kamanda. Umeona kwa ndo kuna inategemea mwingine kauli the same kauli. Kwa hiyo tunaposema adhabu, maneno, upendo uende shule, maanake uweze kujua kwamba huyu kwa level aliyofikia hiki ni adhabu au nitazidi kummaliza au nitazidi kumjenga.
Kumjenga.
That is now it depends na wewe unaitoa hiyo adhabu una level gani. Kuna watu wengine darasani hata majumbani ukiwachekea chekea imekula kwako. Hataki kuchekewa. Kuna watoto ukichekea chekea imekula kwako. Ilifanya huyu Mwlm Mahundi alisema cheke na watoto wewe. Kuna watu wengine sio wa kucheka nao.
Wa kucheka nao.
Ukicheka tunahisi unaogopa. Yaani kwa mtoto hataki motivate, unajua bwana tulie basi leo utaandika hapa.
Yeah, anajua huyu namweza huyu.
Unajua anajua huyu na mudu huyu kumbe anijui. Yaani kuna mwingine ni kama mfungwa. Oh, kumbe hili ndio kuna una change style kuna wao. Hakunaga one size fit all kwenye malezi.
Kweli kabisa.
Hamna. Yaani kila moja kuna style yake. Kwa mfano mimi mama yangu angesema acheke na mimi ningekula kwake. Mimi sikuishiwa vituko wewe. Mimi nishakubadilishana kuku na samaki na visamaki vile vigapi. Wewe kama samaki wajui. Kuna visamaki vidogo dogo watakuwa wanajua watazamaji. Vilikuwa trend sana miaka ya nyuma, miaka 96 97. Kumbe kwa anachukua majogoo. Enda kubadilishana na kasamaki ambacho hata kidole changu hiki kikubwa kidole kinachokiona.
Kidogo.
Samaki wale urembo wale. Ah, mama anakamata, anapiga, anadhibiti. Yaani ndio maisha. Ilikuwa maisha yetu hayo hapo. Ikawa fresh mwili tunatulizwa. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni aina ya toto lenyewe la jinsi ya kwenda nao. Lakini alinijenga, ndio nasema hapa kunaga one size fit all.
Lakini alikujenga.
Haya mazungumzo yetu sisi tunaongea hapa, lengo letu ni moja tu kwamba mzazi upendo wake uelimike. Na upendo it could be in positive or in negative. Yaani upendo hauna maana kwamba nitaongea na wewe tu in good way. Ndio mtu mmoja akasema we become too harsh for those we love and too silent for those we hate.
Yes.
Hiyo ina work sometimes.
Inafanya kazi kwa sababu unakuta kuna mtoto, kuna mzazi mwingine anakwambia, yani mimi mwanangu akikosea namwambia. Tena simwambie akiwa peke yake, namwambia mbele za watu ili ajue kwamba amekosea.
Amekosea. Inajenga kama mtu mwenyewe ameshajengwa hivyo, inamjenga. Kuna mwingine mbele za watu hivyo hivyo, mwingine unammaliza. Anataka angerudi peke yake nyumbani, ufanyaje? Umwambie naye.
Umwambie.
Kwa hii mambo haya yako very complex. The bad news kwamba we didn't come with manual book. Hatujakuja duniani na manual book. Sema sasa huyu ndio Husna, ukiona amefika temperature fulani toa switch kama mafriji yale, hamna manual book. Kwamba ikasirika fanya hivi. Ukiona umefurahi sana chomoa hivi. Hatuna kwenye kitu yetu.
Ni kweli kabisa. Yaani kitu ambacho ni cha msingi kwamba mzazi, kauli unazozitoa au adhabu unayoitoa, angalia unampa nani na matokeo yake yatakuwa ni yapi.
Yeah, sio na kauli.
Na imani utakuwa umejifunza mambo mengi sana, na mzazi utakuwa umepata mambo mengi sana kutoka kwa Mwalimu Michael Mahundi. Na wewe mzazi ambaye ulikuwa una upendo ambao hujaenda shule, naona sasa hivi sasa utatafuta darasa la kupeleka upendo wako. Lakini pia mzazi ambaye ulikuwa na kauli ambazo hazifai kwa mtoto, basi utajifunza kutamka kauli ambazo zina matokeo chanya kwa mwanao. Nikwambie tu tuna hii package hapa. Hii package bwana kaiandaa Mwalimu Michael Mahundi, na hii package inapatikana kwa bei ya shilingi 50,000 tu, 50,000 tu, na inapatikana mikoa yote, yani tunafanya delivery. Wewe usijali, usije ukasema mimi niko Mbeya. Hapana, wale wa Mbeya, wa Mwanza, kote tuna deliver hii package, ila ni kwa shilingi 50,000, lakini pamoja na gharama za usafiri ambao ni shilingi 15,000. Lakini kwa mikoa jirani, Morogoro, hapo Dodoma, Wewe tutakufanyia shilingi 50,000 package nzima, lakini gharama za usafiri itakuwa ni shilingi 10,000. Lakini kwa wale ambao wako Dar es Salaam, unaweza ukarequest Bolt tukakuwekea mzigo wako vizuri kabisa na ukakufikia mpaka ulipo ukiwa salama salmini, wanakwambia. Na pia wewe ambaye unaona ni tabu sana, unaweza pesa yako hiyo ukaituma kwa kupitia lipa namba yetu ya Tigo ambayo ni 17 43 91 19. Nikwambia tunapatikana Salasala, Dar es Salaam, na utatupata kupitia nambari zetu za simu 0653 3753 52. Tunakwambia MTS Every Child is Capable.